Mbuzi zangu ziko wapi? Sinakuuliza. Sikiliza nikwambie. Naomba utoke hapa. Nenda katafute mbuzi zangu. Tena leo leo nione mbuzi zangu hapa. Na kama sizioni nitakutafuta na nitakuweka gerezani. Na nikizani umenisikia. Nenda. Nataka mbuzi zangu. Nenda nakwambia, nataka mbuzi zangu.
Mateso ya bubu, haya ndo mateso ya bubu. Ah, mateso ya bubu, ando mateso ya bubu. Hatukukutana hivi, oh, watu wachane hivi, oh, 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 oh.
Melissa, please. Nimeshachelewa hapa lakini sijapata neno lolote.
Hebu.
Kwa nini hivi Melissa? Kwa nini? Nakuambia nakupenda please. Nisamehe mwenzako. Melissa, kuna nini? Mbona hujasema chochote?
Baraka, unajua nakupenda sana, lakini unakamata upendo wangu kwako kama fimbo ya kunichapia.
No, please, sio hivyo. Melissa, nimeshakuomba msamaha lakini hautaki nisikilize. Na isitoshe, wewe ndio uliwaza vibaya. Sikuwa na mwanamke yoyote mguest. Nilienda tembea tu kuona rafiki yangu na kutoka, lakini uliwaza mbaya please.
Baraka, mimi nakupenda sana na sioni sababu ya kusema siwezi kukusamehe, lakini kila siku wewe wa kunisaliti kila siku kweli. Sawa, endelea, endelea tu.
Mume wangu, usiwaze sana. Alafu kuna kitu nataka nikuulize. Mbona leo sikuelewi? Kwa sababu nilikuzoea, kwa sababu ulikuwa unaamka asubuhi mapema, ulikuwa unanawa, unavaa, unaenda kazini, lakini leo naona tu unakaa nyumbani. Kuna nini?
Mke wangu, kwanza samahani, nilipitiwa kwa kukwambia ya kwamba nimefukuzwa kazi.
Mume wangu, umefukuzwa kazi? Usijali mume wangu, taenda kwa bosi, taomba kwake msamaha, atakusamehe alafu utarudia kazini kwako.
Sasa hivi bosi hawezi akaelewa, kwa sababu nisababisha akose milioni 10. Acha tu nitaendelea kufanya vibarua za mtaani ili mradi tupate chakula, na nitamuita, nitaongea naye, najua atanielewa. Na kwa sasa hawezi akanielewa.
Sawa mume wangu.
Acha nipumzike kwanza ndani.
Mume wangu amefukuzwa kazi, mbuzi zangu zimeibiwa. Ee Mungu, naomba unisaidie.
Samuel, karibu.
Naam, Mariano, za asubuhi.
Salama.
Sijui bosi na mkuta.
Bosi. Bosi ipo ndani.
Mwambie nilikuwa mhitaji kidogo.
Siku ya leo najisikia vibaya sana, so naweza nisifike kazini.
Ni sawa. Unamaanisha nini hivyo? Unamaanisha unisamehe?
Nimekusamehe,
Kweli?
lakini usiongeze please, nimechoka eti.
Asante sana. Baby, mama ananipigia simu. So acha nione kwanza kama ananiambia nini, okay?
Ndio.
So, nakia saa hii. Okay. Yes baby. Oh, na mimi pia nilikuwa ninakumisi. Sio hivyo baby. Kwanza nilikuwa na maishu kidogo nilikuwa ndani, so leo magharibi naweza nikakuona? Okay, sawa basi. Nitahakikisha magharibi ninatumikisha simu ya kabambi nikupigie ku video call.
Ah, okay baby. Magharibi nitakutafuta, okay?
Sasa majukumu yote ya ofisi na yaacha mikononi mwako.
Haina shida boss.
Nakuaminia na najua utatekeleza kazi kama inavyotakiwa.
Sio na wasi boss. Lakini boss, ila jana kuna watu ambao walipiga pale kutafuta Bwana Richard. Ila sikuongea nao maneno ya mingi sana, ila niliwaambia tu ameenda kwenye likizo.
Na ulifanya kitu kizuri sana.
Jamani, siamini kama nitafaulu huu mtihani.
Hata mimi bana, na vitu ambavyo vilikuwa vikinichanganya ndani ya hii wiki mzima ambavyo vinapitika ndani ya familia yetu, sijui kama nitafaulu.
Guys, why don't you believe in yourself? I once read the proverb that said that believe in yourself as much as others believe in you. Ndio maana waga kila mara nawasisitiza kuwa makini darasani. Angalia sasa, hamjui nini cha kufanya. Nyinyi ni wajinga.
Mosby, hebu tu mara moja.
Acha nimfuate mwenye akili mwenzangu, msije mkanitoa kwenye moto.
Sana. Endelea kuambia hivyo hivyo. Hawataki kujua kwamba amefukuzwa kazi, bali uzidi kuwaambia eti yupo likizo na muda wake ukifika atarudi kazini, ila kwa sasa hayupo.
Naam. Nakuelewa. Sawa, nakuelewa boss.
Yeah. Nakutakia kazi njema.
Sawa boss.
Mosby anajigamba sana na anajiona yeye bora kuliko wengine. Tumtafutie dawa tumuue.
Umeongea pointi Jackson. Tumuue kabisa.
Kumbe nyinyi ni wabaya kiasi hicho hivi? Kwa nini mnataka kumuua Mosby? Amewakosea nyinyi? Nyinyi ni wabaya, siwezi kuendelea kukaa na nyinyi, na msinishirikishe kwenye mambo yenu tena.
Christopher, tumeyakanyaga, tuondoke.
So inabidi leo nikalale kwako, sawa? Okay, sawa. Okay.
Umiza. Unaniumiza. Umeuzima mwanga, nimekuwa kama mwanga, kutwa kukutafuta. Ah, umenitenga, umeniacha, naumia. Ah, hatukukutana hivi, watu wachane hivi. Ah,